Mtu ambaye yani ana nusu ya hichi ambacho niko nacho sasa. Ana nusu ya akaunti yangu, ana nusu ya upendo wangu kwa watu. Sijui kama utakuwa unanielewa sababu siwezi kuongea sana. Lakini amebeba upendo wangu mkubwa. Unanipenda uniambii. Napata mchumba na mposti unaumia. Mapenzi changamoto. Ai, ah.
Oya, picha linaanza, nimefanana na babangu. Kanifundisha tu tabia fulani vitu kujiamini na kutokuwa na shobo. Akanambia nitafute sana hela ikibidi niokote makopo. Akanambia niwapende sana ndugu zangu, nimpende sana mamangu, nisije ruhusu adhurike hata na viroboto. Na la mwisho sasa, akanambia ukipata mwanamke mpende kwa dhati na usisahau kumzingatia maokoto. Mimi huyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nono, ulikuwa mtu wa karibu sana na Charming Charles. By the way, taarifa ya msiba hii umeipokeaje?
Tumepokea hivyo hivyo.
Kwa mara ya kwanza unaambiwa kwamba hatunaye, hayupo our brother. Ilikuwa ni muda gani?
Saa 7 saa 8 usiku.
Saa 7. Upiga.
Yombo.
Wakati unazipokea mapokeo yako kwa upande wako yalikuwaje?
Mimi nichukulia kawaida kwa mwanzo kwa sababu nilikuwa siamini. Niliamini kwamba sikuamini, niliamini kwamba ni zile kiki za mitandao. Kama hivi anapoposti TikTok fulani kafa afu unamkuta mtu uko naye. Ndio hivyo, baada hapo nikampigia Mansur. Nikamuuliza hivyo, nijibu kwamba anataka kwenda. Ndio nikajua ni kweli. So nilipokea kama nilivyoipokea.
Sawa, taarifa imeshtua watu wengi of course, wale ambao ni watu wake wa karibu, especially ma TikTokers zaidi, wale watu wa Instagram ambao wanafanya vizuri. Mimi natamani ufahamu vitu vichache sana kutoka kwako. By the way, ukaribu wako wewe na yeye ulikuwa ni ukaribu wa namna gani?
Yaani mkubwa kuliko matiktokers zote.
Yaani karibu wengine.
Nilikuwa naye karibu na nilikuwa na kitu ambacho muda wote yaani alinipa kitu ambacho muda wote nilikuwa nakitaji. Muda wote watu walikuwa wanakitaji. Hicho kitu kilinisababisha kuwa na ukaribu na matiktokers wengine. Yes, zawadi alionipa ni kubwa sana.
Mimi niwe mkweli, wakati nafanya exclusive interview leo na Kido ambaye pia ni TikToker, unamfahamu rafiki yako pia umesema. Aliniambia Nono ni moja kati ya watu ambao inabidi watafute kwa sababu yeye pamoja na Charles kuna kitu ambacho kilikuwa kinawaunganisha, kina link. By the way, ni neno gani kwa watu ambao labda hawafahamu kabisa ambao wanakusikiliza na kupitia hii exclusive ni kwa mara ya kwanza kuona?
Hilo neno alikuwa analitumia yeye mwanzo. Baada ya kuona nimelipeleka mjini, akaniachia. Sio neno lingine zaidi ya I. Nafikiri watu wanalijua.
Ni kilikufanya kulitumia kwa mara ya kwanza ambacho kiliingia kichwani ukasema ili neno unaweza kulitumia?
Mimi nilianza kumwangalia kabla hata sija TikTok. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia kazi zake but lilinitokea wakati na shoot likaja tu hilo I. Lakini mimi nilikuwa nalijua kabisa ni la Charles. Kwa hiyo wakati hata na post niliwaza atanizingua siku ya kwanza. Nikamwona ka like siku ya pili nikaona hajanizingua. Nikaendelea. Baadaye akaona ninafanya kitu ambacho kinaenda, akanafurahi. Nikanasikia sifa zake akinitangazia kwa watu kwamba anafanya kitu ambacho anakikubali na ni kizuri. So I hope siku nifanye naye content. I mean nili hope nifanye naye content. Nili hope tuende sehemu nyingi. Nili hope tufanye vitu vingi. Allah. Ndio hivyo.
Umesema ni mtu ambaye ulikuwa naye karibu sana kuliko ulikuwa umeshawahi kuwaza mengine.
Mtu ambaye tutafanya vitu vingi sana.
Mtu ambaye yani ana nusu ya hichi ambacho niko nacho sasa. Ana nusu ya akaunti yangu, ana nusu ya upendo wangu kwa watu. Sijui kama utakuwa unanielewa sababu siwezi kuongea sana. Lakini amebeba upendo wangu mkubwa.
Nikisema nazungumza na TikToker wengine ambao pia wanafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, wanaweza kawa na majibu tofauti na yale ambayo wewe unaweza kutoa labda. Nikimuuliza Kido nikamwambia ukaribu wako wewe na yeye ulianzaje, aliniambia wao ulianza kwenye masuala ya media, kwa sababu Kido alikuwa yuko kwenye masuala ya media, halafu pia Charles akakutana naye kwenye masuala ya media. Sijajua kwa upande wako wewe umesema ulimfahamu kabla hata hujaanza haya mambo. Ulikuwa unafanya nini before kwa upande wa Nono?
Nilikuwa nafanya swala la actress. Mimi nilikuwa ni actress mwigizaji. Akaja kumfanyia interview.
Alikuja kufanya
No. Sasa alikuja kunifanyia interview ila nilikuwa busy. Akaja kuwafanyia baadhi ya wasanii wenzangu. Yeah.
Na kipindi hicho ulikuwa una act na watu gani? Ilikuwa ni gani, kitu gani exact? Lakini ilikuwa location.
Location sasa tulikuwa tuna shoot. Yeah, kwa bro wangu Chumvi. Ila baadhi ya watu wengine siwezi kuwataja. Hapana. Kwa sababu ni muda. So leo kwa sababu mimi hata kuigiza nimeacha muda. So leo. Yeah, so baada ya hapo ndo tukaanza kuna karibu hapa na pale.
Sawa. Nahitaji kufahamu vitu vichache kwa sasa hivi. Kuna project yoyote ambayo tayari ulikuwa umeshaifanya na yeye?
Hapana.
Bado chochote?
Ila ni mtu ambaye pia naye alitamani sana kufanya project na mimi. Na mimi ni mtu ambaye nitamani sana kufanya project na yeye. Nifikiri wiki inayokuja, sababu nilikuwa naumwa, kwa wiki inayokuja hii nitamwambia Mansuri nikutanishe. Tukutane kwa sababu tunakutanaga sana wengi location. Kwa maana nilipanga hii ratiba ambayo wiki inayokuja ni shoot na yeye. Kabla hapo, kabla hajafariki, yani tuseme leo ametoka kushoot, jana yake ametoka kunitaja. Kwa nikawishi pia nikutane naye kwa muda huo. Yeah. Ila mpaka sasa hivi naweza nikasema mimi kama kaenda, si mimi kama yupo sielewi.
Sawa Nono. Ulishawahi kujuana na watu wa karibu labda na yeye, especially familia yake?
Jana nilikuwa kwao.
Ulienda nyumbani?
Nilikuwa na mama yake na baadhi ya wasanii wengine tulienda nao.
Hivi Charming alikuwa anakaa kwake ama alikuwa anaishi nyumbani ama ulielekea sehemu ambayo familia yake inapatikana ama nyumbani kwa Charming?
Sijui chochote lakini mimi nimeenda kwao.
Ambapo alikuwepo mama na ndugu.
Watu mama na ndugu na baadhi ya watu wote ambao waliumia kuhusu msiba.
Sawa, na mazingira yanaonyeshaje kuhusiana na swala hili hili la msiba? Taratibu na vitu vingine kwa nyumbani ulionaje?
Taratibu ni kwamba kesho ndo tunazika, Jumatano ndo tunazika na itakuwa ni mwisho wa lami. Yeah.
Okay, sawa. Kuna watu wengi ambao wanatamani pia kuwa sehemu kujoin kwenye hili. Mwisho wa lami ni wapi? Wanafikaje?
Ni Jeti Room mwisho wa lami. Ni Jeti Room mwisho wa lami. Ukishafika tu pale mwisho wa lami hauna haja ya kuongea sana kwa sababu ukiulizia tu msiba unaonyeshwa kwa mikono pale. Ya kwa ndio hivyo, tuwe na moyo uvumilivu. Mtu anajisikia kutoa mchango atatoa. Mtu anajisikia kwenda anakaribishwa kwa sababu ni msiba wa taifa. Haijanigusa sisi wa TikTokers tu, imegusa kila mtu kwa sababu alikuwa ni mtu wa kumshauri kila mtu. Kwa hivyo nampenda, nampenda sana. Hivyo sina kingine cha kuongea ila ni hivyo tu.
Kuna nalalamika mitandaoni. Nakumbuka nilikuwa napiga story na wangu Mansur, akasema anaumia sana kuona watu wanafanya michezo mingi, wanamzungumzia sana, wanaposti sana, walikuwa hawaoneshi support yoyote before. By the way, kwa upande wako unazungumziaje swala kama hilo?
Mimi hapa kiukweli, mimi kiukweli naumia tu kuhusu msiba. Naumia tu kuhusu Charming Charles.
Kwa kweli yeye kaliona kwa upande wake kwa sababu limemuumiza sana maybe. Alafu sasa hivi watu wengi pia wanatumia labda video zangu, picha zangu, picha za sisi watu ambao tunaongea kutumia kutafuta mchango. Kwa hiyo mimi nimeliona hilo kwa upande wangu. Lakini sasa mimi siwezi nikazungumzia sana kuhusu hilo swala. Mimi namwachia Mwenyezi Mungu na namuombea tu ndugu yetu afike salama huko aendapo. Tumeshaumia, nimeshalia sana, inatosha. Sasa ni muda wa kumuombea.
Kwenye issue watu wengi kutumia video zako kuweza kuomba michango, hebu lifafanue kidogo.
Mimi siwezi lifafanulia sana, ila kuna vitu tu ukiingia TikTok utaona, lakini ni kwa sababu labda mimi naongea kama yeye, kwa sababu mimi ni mwanafunzi wake ambao nimechukua kitu chake, wanaitumia hiyo hivyo.
Ni ajili ya kuja kusupport shughuli hii ambayo inaendelea, familia na vitu vingine, ama ni michango kwa ajili ya wao kama wao?
Mimi sijui, nikatoa comment, sijui.
Lakini ulichokiona.
No comment.
Okay, sawa. Kwa sasa natamani sana pia kufahamu ni nini kitaendelea. Utaendelea kutumia msemo ambao alikuwa amekuachia ama utakuwa unakupa machungu na utachana nao?
Hapana. Kama aliamini kuniachia msemo wa ai nitaupeleka mbali, kwa nini niwache? Nitazidi kuupeleka na mimi niko ulipo, atakuwa anafurahi kupitia kitu ambacho nakifanya, kwa sababu sikitumii vibaya, na mpaka alienjoy kunisifia kwa watu kwamba nafanya kitu ambacho anakipenda. Na promise kwa aliposikiache, hata itokea nini nitaendelea kuwa nao na watu wataendelea kuniona nao, kwa sababu pia watu wamenipenda kupitia huo msemo. Ndio kitu ambacho kinaniumiza sana. Na
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.